Karibu katika uga wa kimataifa ndani ya 5 Sports uweze kupata yaliyojiri katika anga za kimataifa, na leo tutaendelea kuangalia mechi mbalimbali za vilabu barani Ulaya, ikiwa ni katika maandalizi ya msimu mpya wa ligi mbalimbali katika nchi mbalimbali za bara la Ulaya. Na moja kwa moja tuanze kule nchini Marekani kwenye michuano ya North Champion Cup, ambapo mechi nne zilipigwa, kubwa zaidi ikiwa ni kati ya mahasimu wawili kutoka nchini Hispania ambayo ilibatizwa jina la El Clasico in America, ambapo mabingwa wa UEFA Champions League na mabingwa wa ligi kuu ya Hispania La Liga Real Madrid walipimana ubavu na washindi wa pili wa La Liga na mabingwa wa Copa del Rey Barcelona, wakiwa chini ya kocha wao mpya Ernesto Valverde Tejedo waliweza kuwachabanga mabingwa hao wa La Liga kwa mabao 3-2 kama ilivyokuwa mara ya mwisho walivyokutana katika ligi nchini humo, wakicheza bila ya mchezaji wao tegemezi ambaye ndiye anashikilia uchezaji bora wa dunia Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Vijana hao walio chini ya kocha wao raia wa Ufaransa mwenye asili ya Algeria Zinedine Azidou Zidane Zizou walijikuta wakiambulia kipigo hicho kuanzia mapema zaidi baada ya dakika ya pili mchezaji Lionel Andres Leo Messi kufungua pazia la magoli kabla ya dakika 3 baadaye Ivan Rakitic kuandika bao la pili kwa shuti kali, ikionekana kama jahazi linaelekea kuzama vile, lakini Real Madrid walirudi kutoka nyuma na kusawazisha magoli hayo katika kipindi hicho hicho cha kwanza, lakini iliwachukua Barcelona dakika 5 tu baada ya kipindi cha pili kuanza, ambapo beki wa Barcelona Gerard Pique Benabo kuandika bao la tatu na la mwisho kwa Barcelona. Sasa katika kufungua pazia la La Liga wataanza tena wao katika kombe la Super Cup. Tukiachana na mechi hiyo, mechi nyingine ya North Champion Cup ilikuwa ni kati ya washindi wa pili na watatu wa ligi kuu nchini Uingereza, kati ya Manchester City na Tottenham Hotspur, ambapo ilishuhudiwa vijana hawa wa London wakikubali kichapo cha mabao 3-0 kutoka kwa vijana wa Joseph Pep Guardiola Sala. Alikuwa ni beki wakati wa timu ya City John Stones alipoanza kufungua pazia la magoli kwa kuunganisha kichwa safi kutoka kwa Kevin De Bruyne. Bao lilidumu mpaka kipindi cha pili ambapo kinda wa Kiingereza mwenye asili ya Jamaica Raheem Shaquille Sterling aliandika bao la pili kabla ya kinda mwenye umri wa miaka 18 Brahim Abdel Kadir Diaz kupigilia msumari wa mwisho na kuacha Tottenham hoi bintaman. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya mahasimu wengine kutoka nchini Italia katika ligi ya Serie A, kati ya AS Roma na kibibi kizee cha Turini Juventus la Turini, ambao walisubiri mpaka mikwaju ya penalti ndio aweze kupatikana mshindi baada ya kwenda suluhu ya goli 1-1 ndani ya dakika 90. Alikuwa ni Mario Mandzukic kwa upande wa Juventus ndio alianza kufunga bao kabla ya kipindi cha pili kusawazishiwa na Edin Dzeko na kupelekea matokeo ya matuta ambapo yaliweza kuipeleka mbele Juventus baada ya kupata penalti zote 5 dhidi ya 4 za Roma ambao walikosa penalti moja katika hizo 5 walizopiga. Sasa tutoke huko nchini Marekani na moja kwa moja tukaangalie kombe la Emirates ambalo linashirikisha timu 4 ikiwa ni Arsenal ya Uingereza, Benfica ya Ureno, Sevilla ya Hispania pamoja na RasenBallsport Leipzig kutoka nchini Ujerumani. Katika mechi ya kwanza ambayo Arsenal walikutana na Benfica waliweza kuibuka kidedea baada ya kuibuka na ushindi mnono wa magoli 5-2, huku Theo Walcott akiibuka shujaa wa mchezo huo baada ya kupachika mabao mawili peke yake, huku Olivier Giroud na Alexander Chuka Alex Iwobi wakifunga 1-1, na bao jingine beki wa Benfica aliweza kutumbukiza wavuni mwenyewe wakati akiwa katika harakati za kuokoa. Lakini furaha ya Arsenal haikuweza kudumu kwa muda mrefu baada ya jana bwawa kuingia luba pale walipokutana na kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya Sevilla ambayo ndio walikuwa wa kwanza kufunga bao kupitia kwa mshambuliaji wao wa Kiargentina Carlos Joaquin Correa. Lakini mchezaji ghali kwa sasa kwenye timu ya Arsenal Alexandre Lacazette alisawazisha goli hilo ambalo lilidumu kwa dakika 5 tu kabla ya Steven Mkembeanza Michael Christopher Nzonzi kutia kutu kabisa bunduki ya London kwa shuti hafifu la mguu wa kushoto na kumwacha kipa nambari 1 wa Arsenal Peter Cech akiwa hana la kufanya. Tukitoka katika mashindano ya Emirates, sasa tuangalie michuano ya Singapore Champion Cup ambapo mabingwa wa ligi kuu ya Uingereza EPL Chelsea the Blues walijikuta wakiambulia kipigo cha mabao 2-1 dhidi ya timu ngumu ya Italia Inter Milan, huku mabao yote matatu katika mechi hiyo yakifungwa na timu moja ya Inter Milan, ambapo mchezaji Stefan Jovetic alimalizia kazi yake baada ya kukosa penalti iliyochezwa na mlinda mlango wa Chelsea na kuandika bao la kwanza, huku Ivan Perisic akiongeza la pili na la kufutia machozi la Chelsea lilitokana na beki wa Inter Milan Geoffrey Kondogbia kujifunga akiwa katika harakati za kurejesha mpira golini kwake.
Tuangalie na mechi nyingine ya kutoka huko nchini Ufaransa katika kombe la Super Cup kati ya FC Monaco na Paris Saint-Germain PSG, ambayo ilishuhudia mabingwa wa Ufaransa Monaco akikubali kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa PSG. Alikuwa ni Djibril Sidibe wa Monaco ndiye alianza kuandika bao la kwanza kabla ya usajili mpya wa PSG kutoka Juventus, beki wa kulia Daniel Alves da Silva kusawazisha kwa njia ya adhabu na baadaye Adrien Rabiot kupigilia msumari wa mwisho na kufanya matokeo kusomeka mabao 2-1 hadi mwisho wa mchezo. Mechi ya mwisho ambayo leo namalizia katika uchambuzi katika anga za kimataifa ni kati ya timu anayochezea mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta, Koninklijke Racing Club Genk ama KRC Genk, ambayo ililazimishwa kwenda sare ya mabao 3-3 dhidi ya Waasland Beveren ambayo walitangulia kwa mabao mawili ya Olivier Minyi pamoja na Zinho Gano ambayo yalidumu mpaka kipindi cha pili kabla ya Jose Manuel Garcia Naranjo na Mbwana Ali Samatta kusawazisha na Siebe Shirijeva kuandika bao la tatu kwa Genk. Lakini mpira ukiwa unaelekea ukingoni na Genk wakitaraji kuibuka na ushindi, ni Zinho Gano tena aliwainua mashabiki wa Waasland na kufanya matokeo ya mchezo huo kuisha kwa sare ya mabao 3-3. Kwa wiki hii katika mchezo wa soka ni hayo tu katika anga za kimataifa, lakini endelea kuangalia 5 Sports ndani ya EA TV pekee, tinga nambari 1 kwa vijana.